Nataka nichukue hii nafasi ni washukuru nyote ambao mumejiunga na mimi katika Dr. Swahili Channel. Nashukuru Mungu kwa ajili yenu nyote, wale ambao mnanisikiza, wale ambao mmejiunga na mimi. Leo video yangu inazungumzia habari za watu wale ambao wamezoea kuiba kwa maboma, wale ambao mnaibiwa kwa maboma, wale mnaibiwa kwa nyumba za biashara, wale mnaibiwa kwa maduka, mahoteli na mastore mahali mnaweka vitu. Basi nina suluhisho. Sasa hakuna haja tena kwenda kwa waganga, hakuna haja tena kutumiwa nyuki, hakuna haja tena ya kulishwa nyasi, hakuna haja tena ya kuwafanya watu wapate matatizo hayo. Suluhisho lipo na suluhisho ndiko hapa, na mimi nitakusaidia. Kama kuna watu wamekuibia, jambo la kwanza unataka vile vitu ambavyo vimeibiwa virudi. Kuna video nyingi ambazo nimeziweka katika channel hii zinazozungumzia vile unaweza kufanya ukarudisha vitu ambavyo vimeibiwa. Sasa pamoja na hizo video, kama umejaribu vitu hivyo ambavyo nimefundisha hapa, wewe mwenyewe ufanyie kazi uweze kupata vitu virudishwe. Kuna wengi ambao wametumia ushuhuda, wengi wametumia ujumbe wa furaha wakiniambia wamejaribu na vitu vimerudishwa. Lakini sasa ninazungumzia kwa wale ambao kama vimekwisha kukataa kurudishwa, ama wewe mwenyewe umejaribu na mambo imeshindikana, kitu yenye nataka ufanye ni kitu kimoja. Nataka unipigie simu, nitakusaidia kwa huduma ya kiroho ya kurejesha na huduma ingine ya ulinzi naweza kuwekea kwa boma ama katika maeneo ya biashara. Wewe mwenyewe ndio utasema vile unataka. Kama unataka wacheke wale wamekuja kuiba, wacheke wakikaa chini mpaka wakute. Kama unataka wabaki wamedua mpaka vile utasema vile unataka. Kama unataka waondoke duniani vile wewe utataka, ndio vile nitakusetia, alafu hiyo huduma itafanya vile utakuwa umetaka. Na habari za kurejesha vitu vyako vyenye unataka virejeshwe, kama viko chini ya $300, usiode huduma ya kurejesha, kwa sababu huduma yangu ya kurejesha iliyo chini sana ni $300. Sasa kama utaibiwa simu ya shilingi 20,000 ama simu ya shilingi 15,000 na unaniambia unataka hiyo huduma ya kurejeshwa, itakuwa ni hasara, maana utalipia 300,000, $300 ambayo ni elfu kama 35 ama 40 ama hata 45 saa hii. Alafu wewe mwenyewe umenunua kile kitu pesa kidogo. Kwa hivyo ukioda huduma ya kurejesha vitu ambavyo vimeibiwa, ni lazima uwe kwanza umepima, umeona viko juu. Kama umeona viko juu ya shilingi $300, na ukilipia $300 unaweza rejesha, ni sawa. However, nimesema kiwango cha chini cha huduma yangu ya kurejesha vitu ambavyo vimeibiwa ni $300. Sijamaanisha kwamba ukiibiwa gari ya milioni 10 kwamba utalipa $300. Hapana. Utalipa $300 kwa screening. Nikimaliza screening, nikilipia sabuni service yenyewe, utalipa pesa kulingana na percentage ya hiyo gari. Mimi nitakurudishia hiyo gari kwa uwezo, lakini unalipa kulingana na percentage. Sasa ile vitu vimeibiwa, viwango vyake ndio vitategemea ile hela utalipa. Maana siwezi nikakurejeshea hela ambayo imeibiwa milioni 10 za Kenya na unilipe $300. Hiyo ni hasara. Kumbuka hii si kazi ambayo hapa vile nilivyo sio ati nafanya kanisani. Hapa ninafanya kazi, wewe unanilipa na mimi nakufanyia kazi. Sasa usije ukasema, oh, wewe ni mhubiri, mbona tena unalipisha? Wewe ukitaka ya bure nenda kanisani uombewe, Mungu atakusaidia. Ukinipigia simu unataka nikurudishie vitu ambavyo imeibiwa, hiyo ni kazi.
Umenipatia kazi, nitakupatia bei kulingana na vile nitatafuta nione viwango vyake na nini, nitakupatia bei. Sasa screening ndio utalipia. Alafu mimi nitafanya screening, nikimaliza nikafanya kazi. Sasa ikisharudi wewe utalipa. Nitakupatia siku zenye utalipa. Mwanadamu ni mpumbavu. Mara nyingi anafanywa vitu alafu hana shukurani. Wengi nimewarudishia vitu, lakini unakuta shukurani zao ni kama kudharau. Wakuta mtu ameibiwa vitu vya zaidi ya milioni 20 za Kenya, alafu ukimrudishia shukurani yake anakuletea 1,000 kwa bahasha, kwambia nashukuru. 1,000 kutoka kwa milioni 20 nimekuregeshea. Sasa ile 1,000 inasaidia nini? Wewe unaona kama mimi sina maana, mimi mwenye nimefanya hiyo, unaona sikulangi, unaona sina gari ya kuweka mafuta, unaona sina watoto wa kushomesha, unaona mimi kwa sababu nimefanya kwa huduma hiyo nikitumia maneno ya kiroho, kwa hivyo mimi sasa sifai kupata pesa. Nani akakudanganya hivyo? Kila mtu mahali Mungu amempatia, hiyo ndio area Mungu amempa, na anatakana kupata mkate wake kwa hiyo area. Kwa hivyo wale ambao mmeibiwa vitu vyenu mnataka kurudisha, kuna huduma ya kurudisha, kuna product ya kurudisha, na kuna huduma ya kuweka ulinzi, kama ni kwa boma ama kwa maeneo ya kazi. Kuna hizo huduma zote zinalipiwa hela. Kwa hivyo ukiwa tayari unapiga simu, nambari yangu ya simu itawekwa kwa hii video. Una WhatsApp hiyo namba, unasema vitu ambavyo umeibiwa, unasema unataka huduma gani. Na hakuna haja ya kwenda kwa waganga tena wale wa kienyeji wa kufanya nguvu za giza, wa kufanya ukosana Mungu. Kama wewe ni Mkristo na vitu vyako naibiwa, watu wanakuambia muachie Mungu. Ni sawa, unaweza muachia Mungu ukiamua. Lakini kwa wale ambao mnataka kurejesha, kwa wale ambao mnataka kupigana vita muweze kurejesha, basi mimi Tayo nitakusaidia. Yuko Mungu upande wenu. Asante kwa kunisikiliza. Huduma hiyo iko available, na wale mtapiga simu na wale mtatuma message kwa WhatsApp, mtakutana nami nitaweza kufanya majadiliano na nyinyi na kuweza kuwasaidia. Watu wengi wamepata kunitumia ma message kwa comment wakisema wanaumia sana na watu wanaofanya vituko vya aina hii. Sasa mimi nimetokea kuwasaidia, na mimi nitawasaidia, na Mungu wa mbingu ataweza kujitukuza katika kazi hii. Bwana akubariki. Asante kwa kunisikiza. Tukutane kwa video ingine inakuja. Mungu akubariki.